Tuache kubabaishana na kusema maneno yasiyo na tija kwa kupotezea potezea. Unaiacha kweli unakwenda kuzungumza vitu vingine ambavyo havihusiki. Sasa kweli ni hii. Corona, na si corona, sio corona tu, yako mapigo mengine yaliyoandikwa katika Biblia toka mwanzo na yanayokuja. Hapa ninahitaji corona kwa sababu ndio tishio kwa sasa. Narudia, ni hukumu ya Mungu dhidi ya kiburi na uasi duniani. Shida sio kifo, shida ni uendako baada ya kufa. Watu wanaogopa kufa. Kufa kupo na nitakuelezea chimbuko lake. Lakini shida sio kufa, shida ni uendako baada ya kufa. Hicho ndicho kinachokutisha. Kifo sio kupoteza fahamu ukawa haupo, hujitambui, umepumzika. Si kweli. Kifo ni uhamisho wa kwenda ulikojichagulia kukaa milele. Usane baada ya kufa mambo yameisha, ndio umeanza muda wako duniani miaka 70 zaidi 80, hata ingekuwa ni 100 ni wachache. Lakini baada ya kuhama duniani, unapokwenda kukaa ni milele na milele, na umechagua mwenyewe ukiwa hai bado kabla ya kufa. Hii ndiyo kweli inayotakiwa kuelezwa kwa watu wote wa kila mahali wasikie.